Ugonjwa wa kipindupindu ukiendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini, serikali ya kaunti ya Machakos imechukua hatua kadha wa kadha yanayonuiwa kusitisha msambao wa ugonjwa huo. Waziri wa afya katika kaunti ya Machakos, Dr. Daniel Yumbya, akisema kuwa serikali ya kaunti hiyo imepiga marufuku uchuuzi wa chakula katika kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kupunguza msambao zaidi wa ugonjwa huo.
I hereby wish to invoke Public Health Act and ban food hawking in Machakos County outlets within the counties, sub-counties within the next 2 weeks. We shall review the process after 2 weeks because prevention is better than cure. And therefore, our public health officers have been instructed to go to the ground and ensure that any person caught selling food from this minute onwards is brought to book.
Yumbya akisema kuwa visa vya kwanza vya ugonjwa huo katika kaunti hiyo viliripotiwa katika gereza la GK iliyoko eneo bunge la Machakos mjini na shule ya wasioweza kusikia ya Machakos, tayari akisema kuwa wizara hiyo ya afya inashirikiana na usimamizi wa taasisi hizo mbili kutafuta kiini cha ugonjwa huo na kukomesha msambao zaidi.
Currently we have 8 cases that we are managing here. One patient is in critical condition. Cholera outbreak started from GK prison and the School for the Deaf. We have since sent our officers to those two institutions, and they are working together with management to ensure that the situation is brought under control. Cholera is contagious.
Aidha, aliongeza na kuwataka wakazi kuwa waangalifu zaidi, kunawa mikono mara kwa mara na kuagiza hoteli kudumisha usafi wa hali ya juu ili pamoja tuweze kuangamiza ugonjwa huo.
Members of public are advised also to wash their hands, adhere to hygienic practices, and ensure that they take cooked food instead of going for food like salads where you are not sure. You can only eat food in hotels that have maintained high standards of hygiene. Therefore, I'm appealing to hotel owners that our teams will inspect hotels. Any hotel found to be operating in conditions that are unhygienic will also be closed down.
Baadhi ya dalili za ugonjwa wa kipindupindu ni kuhara, kuumwa na tumbo, na iwapo una dalili hizo, unatakiwa kujiwasilisha katika hospitali iliyoko karibu nawe.